Mimi naitwa Joyce, nimetoka kwenye ofisi ya Happy Case Aluminium na tumeshinda tuzo kwenye kipengele cha biashara 2025 kwenye tuzo za mwanamke mwamba.
Labda wengine hawajui, kutoka mwaka 1975 Dodoma hatukuweza kumpata tena waziri, lakini Mheshimiwa Rais Dr.
Unafikiri kwa nini nyie mmestahili hiyo tuzo?
Samia Suluhu Hassan alitupendelea Dodoma na kutupatia Anthony Peter Mavunde kuwa waziri kamili wa madini.
Tumestahili kwa sababu sisi ni wanawake wapambanaji. Kwa hiyo tunajiamini na tulikuwa tunajua hii tuzo itakuwa ni ya kwetu. Tunapambana.
Hivi Happy Case Aluminium ni wanawake peke yake?
Tumpongeze kwa makofi mengi sana.
Usitaki niambie ni wanawake wenyewe, ni wanawake wenyewe.
Hapana, yani sisi waanzilishi ni mwanamke, lakini watu ambao tupo nao tunafanya nao kazi, tunasukuma gurudumu la Happy Case kufika mbele ni vijana wa kiume.
Mheshimiwa alitamani kuwepo kabisa, lakini kutokana na majukumu ambayo yamembana, leo amesafiri amekwenda Mbeya, akaniomba nije
Kwa hiyo nyuma ya Happy Case kuna vijana wa kiume wengi wengi wengi.
Mmeshinda tuzo kwenye kipengele cha biashara.
nisimame hapa ili kuweza kumwakilisha.
Hebu niambie nyie mnajishughulisha na nini na kama mpo nje Tanzania na nje Tanzania na vitu kama hivyo.
Majina yangu naitwa Fadhili Chicago, ni naibu meya wa jiji la Dodoma.
Sisi Happy Case Aluminium tunajishughulisha na kuuza na kutengeneza bidhaa za aluminium, vioo, bidhaa zinazohusika na welding na materials za UPVC.
Nimesema nitazungumza kwa muda mfupi sana. Kwanza nianze kutoa pongezi kwa mkurugenzi na timu nzima ya CFM kwa kubeba maono haya makubwa ya kuanzisha Mwanamke Mwamba.
Kulikuwa na vipengele na kulikuwa na wengine. Unafikiri kwa nini nyie mmeshinda tuzo?
Nadhani wameangalia kwa Dodoma hii, maana tuzo zilikuwa zinafanyika kwa Dodoma tu.
Kuna kubeba maono na kuna kutekeleza maono uliyoyabeba.
Kwa hiyo wameangalia kwa Dodoma hii, kwenye kategoria yetu tulikuwa wanawake watatu.
Haya ni mambo mawili tofauti.
Kwa hiyo nadhani wameona kwamba sisi kweli tunafanya biashara, tunafanya biashara kisomi, tunafanya biashara kwa kujitangaza, tunafanya biashara yani kwa bidii zote, kwa juhudi ambazo sio za chini, ni juhudi kubwa.
Unaweza ukawa na maono lakini usiyafanyie kazi. Wazo ndio mtaji wa kwanza kumfanya mtu aweze kufika mbali, na ndio maana tunasema kama una wazo fulani ulilinde sana, ikiwezekana ulisajili ili mtu mwingine asitumie wazo lako kutajirika.
Ulivyoniambia nyie ni wanawake kwa maana ya waanzilishi. Kuna wanaume wanaoangalia hapa, unajua wanasema sasa kama ni wanawake ndio mmefanya jambo hilo, na tutishe wanaume.
Wengi tuna mawazo lakini hatujaweza kuyatransform into action ili aweze kutufikisha sehemu fulani.
Wala hata msiogope, maana sisi peke yetu tusingeweza. Ndio maana nasema kwenye Happy Case Aluminium sisi tupo pamoja na vijana wa kiume.
Kwa hiyo nataka nikupongeze sana mkurugenzi kwa maono haya makubwa.
Sisi ni waanzilishi tu, lakini watu ambao wanafanya hii kampuni, hii ofisi inaenda juu zaidi ni vijana wa kiume tulionao.
Mwanamke Mwamba mimi sioni hapa ilipo leo, naiona mbali
Kwa hiyo hata msiogope.
Nyie mnajivunia nini?
sana, naiona ni tukio moja kubwa sana la kitaifa, sio tu kwa Dodoma mjini, lakini ninaiona Tanzania ikiwa ikishughulika na shughuli hii ya Mwanamke Mwamba katika mikoa yetu yote.
Tunajivunia kwa sababu tu kila siku tunazidi kwenda mbele, tunazidi kukua. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Tunajivunia hata watu tunaofanya nao kazi ni watu waaminifu, watu waaminifu wapo. Kwa hiyo tunafanya kazi na watu ambao wanajituma kama ambavyo tunajituma sisi.
Tujipongeze kwa makofi mengi sana.
Wanasema kumwendo mwanamke mwenye pesa ni shughuli.
Wala hata sio shughuli.
Nilipopata mwaliko huu, kweli Mungu anisamehe, nilichukulia kwamba ni jambo dogo sana,
Sio hata kazi yani.
Wanasema
Kumwendo mwanamke.
lakini nimepreempt kwamba kile nilichokiwaza is quite wrong.
mwanamke akiwa na hela bwana, hata kidogo heshima inapungua kwa sababu anaamini mimi nina hela.
Hakiko hivyo, ni tukio kubwa ambalo lilistahili awepo waziri yoyote, hata kama sio wa madini, kutokana na ukubwa wake.
Hapana, yani sisi Happy Case Aluminium nimeshasema tuna vijana wa kiume katika ofisi zetu. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunaheshimiana na vijana wetu wa kiume ni wafanyakazi wetu, lakini jinsi ambavyo tunaishi nao, yani ni tuko kwenye level ya juu sana ya kuheshimiana, yani mtu unaweza usiamini.
Lakini pia nipongeze wadhamini waliojitokeza kudhamini tukio hili
Ni kama umenikwepa swali langu.
ambalo kimsingi linaonyesha dhamira ya dhati kujali wajasiriamali na vipawa mbalimbali ambavyo vinaendelea kuibuka na kupewa nafasi katika tasnia mbalimbali.
Swali langu lilikuwa linamaanisha hivi kwamba kumhendo mwanamke mwenye pesa ni changamoto. Hapa nakuja ni personal life sasa.
Hapana, sio changamoto. Mbona tumeolewa?
Ushirikiano wa serikali na taasisi binafsi unazidi kukua.
Mdogo wangu ameolewa na mimi nimeolewa na tuko kwenye ndoa zetu. Tunaweza kuwahendo vizuri na wao wanatuhendo vizuri, wala hata hamna changamoto.
Sisi kama serikali tunafurahishwa sana na initiatives ambazo zinafanywa na taasisi binafsi, na zinatupa
Changamoto ni za kawaida tu za kibinadamu, lakini sio zinazohusiana na pesa.
Hivi wewe usingekuwa umeolewa, ungekuwa na uwezo wa kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye umemzidi pesa?
serikali deni la kuona namna gani tunatengeneza mtaliko ulio bora ili hawa wajasiriamali waliopo hawa leo kesho waweze
Ningeweza.
Hebu kuwa honest man.
kuondoka katika hatua hiyo na kuweza kufika katika hatua zingine kubwa.
Yeah, to be honest ningeweza yani, wala pesa haina shida kwa sababu pesa zinatafutwa. Kuna wakati pia unaweza ukakosa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Pesa ni kitu cha kutafuta tu.
Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 7 katika jiji la Dodoma
Kwa hiyo kusema kwenye swala kwenye mahusiano kwamba mtu awe level ya chini, mimi nina level ya juu nishindwe kuishi naye, yani sio kitu.
Sasa manake wewe ndio unakuwa una power zaidi kuliko yeye.
ili kuweza kuwasaidia kwa kuwakopesha wajasiriamali ambao wako kwenye jiji la Dodoma.
Wewe kwa mfano umekutana na hiyo situation, wewe unaweza kuihandle vipi?
Tumpongeze rais kwa makofi mengi
Usingekuwa umeolewa kwa mfano.
Mimi ningeweza kuwa na mwanaume ambaye yuko chini.
sana. Mkopo huu unawalenga sana kina mama.
Ningeweza mimi. Ningeweza tu yani, sijui ingekuwaje lakini najua ningeweza tu.
Kina mama oye!
Kwamba wewe ndio una provide kila kitu.
Kina mama safi!
Unaona?
Kina mama wa Dodoma mnaniangusha.
Huyu bwana huyu